Sema katika vitu ambavyo wewe hujavichukua WCB. Unajua WCB ni watu fulani hivi career zao wengi. Nikimwangalia mtu kama Harmonize, Mbosso kidogo na wewe naweza nikasema sawa, lakini Harmonize nikimwangalia Zuchu, nikimwangalia na Diamond, mapenzi, mahusiano imekuwa ni kitu ambacho wamekiweka sana front kwenye kutafuta zile spotlight, kuzungumzika kila siku, kaachana na huyu nani kaachika, bra, bra, bra.
Yeah.
Lakini ni kama kuna kasehemu fulani hivi wewe hujawahi kujiengage na hiyo aina hiyo ya maisha. Sijui kwa nini hujawahi kuwa mtu wa aina hiyo.
Wewe fikiria leo tungekuwa tunaishi maisha ya aina moja Wasafi, singepatikana ladha hiyo unayosema sasa hivi. Kwa hiyo ilitakiwa watu wengine tuwe tofauti ili mambo mengine yaende. Upate hata swali la kuniuliza.
Wanasema ulikuwa na baridi sana, LAVALAVA, ujue mtu fulani hapendi.
Achana mambo ya kusema, watu wanasema, mimi nikwambia wanaosema wewe kuhusiana wewe JR utapotea hapa. Kusema watu wanasema chochote.
Mambo ni mengi.
Yani wewe achana. Hii wewe unaamini tu watu wanaosema sema. Mtu anaweza kusema chochote kile kukuhusu. Lakini ukweli mimi si unaniona niko hapa.
Ndio.
Yes bro.
Ndio.
Walisema watu hapa itakuwa na hela. Mimi nimedondosha mzee wangu yachi 4. Ka Google shingapi?
Yachi nne. Yachi nne.
Wewe ndo unajua, afu nataka nishuke. Afu unajua idea ilikuwa vipi? Mti msafi.
Ya chini kama 4 mara 3 ngapi? 12. Kama milioni 12 kwa sababu next week pia nataka
12, 12.
Wacha hujawafanyia treatment, wacha hujawafanyia treatment wale waliokuja, maana watu walikuwa ni waalikwa lakini wamekuwa kama tajiri vipi umetwitter hapa tunafanyaje?
tufanye ya chipati la Planet Bongo.
Hivi ile.
Wale acha hivyo, nilikuwa nataka nidondoke pale kwenye yachi juu, mimi nishuke na helicopter pale katikati.
Vibali ulikuwa navyo tayari.
Vibali vya anga tu ulikuja nikakwambia wewe sijui kama unasahau. Anajua huyo, anajua.
Anajua hapo kakala kabunyao.
Mimi pale kwenye yachi mzee wangu nataka nidondoke nitoke kwenye helicopter juu afu nashuka kwenye yachi. Yaani watu wengine wangeingia kawaida afu mimi ningedondokea juu pale na helicopter pale. Si wangenigusia wapi watu?
Hivi lile tukio yachi 4 12, umesema 12 mara 4.
Ni 3 mara 4. Milioni 12 inatoka hapo kwenye hizo yachi.
Milioni 12. Hiyo ni yachi tu.
Hapo unapewa yachi.
Sasa sikiliza mwanangu, ili halina ubaya. Tulikamilisha ule mchongo kwa kama bajeti ya shilingi ngapi? Tufanye kama tunashuti tu video.
Tuanzie kwanza, tuanzie kwenye nini? Maana ipi yangu mwanangu. Sijui nisemaje. Yaani hela nyingi mzee wangu.
Mimi nafikiri tuanzie kwenye kwa nini hizo mbanga ulikuwa uzifanye ukiwa kwenye lebo? Yaani hizo kuwa na shares hivyo mayachi manini ukiwa pale kwenye lebo, kwa nini ulikuwa ufanye?
Ndio nilisema kwenye lebo kuna package watu wamekupangia na kuna namna ambavyo watu wanaku nini kuna namna ambavyo watu wanapanga mipango kuhusu. Sasa hivi si niko mwenyewe. Mimi hata nikisema nikitaka kwa kimtumbwi naenda kwa kimtumbwi kama kawaida yangu, nasema hiki kimtumbwi noma, ndio hivyo, shaamua hivyo. Kwa hiyo huku nafanya mwenyewe, lakini pia nilifanya hivyo kwa sababu ya taswira iliyokuwepo.
Ndio.
Kwamba huwezi.
Unaelewa, watu wameweka, yani wameniwekea hiyo, afu mimi sio mtiaji huruma mzee wangu, mimi naishi vizuri
Anatiatia
Ni kina nani walikuwekea hiyo?
sana.
Uonekane wewe unatiatia huruma, unaonekana uendi.
Si nyinyi si mnaniuliza maswali na wasikia watu wanasema huko, nyinyi si mnajua mnatoa wapi hayo maneno. Huko mnapoyatoa ndo anapotoka.
Wewe unadhani kwa nini watu wanasema kwamba wewe unatiatia huruma au wanadhani wewe uendi?
Si ni kwa sababu ya hivyo. Sasa ndio kwa mfano upo umesema wewe sasa hivi kwa nini ulikuwa ufanye huko nyuma vitu. Kwa hiyo mimi ni kwa sehemu ambayo watu nasubiri maamuzi yatoke sehemu fulani.
Kwa namna moja ama nyingine lebo yako ilikufelisha.
Haijanifelisha mimi, lebo yangu imenipeleka kiasi kikubwa sana. Sema unajua kuna vitu vingine kwenye career yako viudambu udambu, lakini pia kuna namna unatakiwa wenyewe ujiwekezee kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapa.
Lakini
Sasa ujue ukiwa ndani ya lebo, nisikize sasa, nisikize sasa.
sasa kwenye kuwekezewa hapo hapo Love Bite ndio inaonekana kwamba wewe uendi, unaonekana wewe umeng'ang'ania kwa sababu kuna namna inaonekana kama labda maofisa walikuwa wanaweka nguvu
Nisikize sasa.
Na yeye
Wewe niambie sasa,
afu wewe kama
kaganda.
wewe mtu akiweka nguvu anawekewa kwenye namna ipi na ipi?
umefeli wewe.
Nguvu ikiwa si unaona? Wewe mbona nimewekewa wapi?
Si ndio hizo posting Zuchu ka posti, Mondi ka posti.
Yani hiyo ndo nguvu rafiki yangu. Sasa post kila mtu anaposti.
Mdogo wangu huyo Zuchu sikaposti, hamna nguvu hapo.
Sasa nguvu gani sasa hiyo kama?
Sasa ndio nguvu yenyewe, ndio promotion linaondokea huko.
Wewe mwenyewe ukiposti rafiki yangu hapa hata wewe licho kiniposti ndo nguvu hiyo.
Kwa maofisa walikuwa hawaweki hela.
Wacha tuongee serious, tuongee kwenye utani. Msanii ili akue kuna strategic, kuna vitu anatakiwa afanye, ushaelewa?
Si ndio?
Kuna zile steps za ukuaji lazima uwe nazo, ushaelewa vizuri, vifanyike vitu. Leo kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Siku ya kwanza tunaingia sehemu kama Wasafi, kuna tukio linafanyikaga lile. Lile tukio maana yake unajua? Kwa namna yoyote tunaamua kumvisha ufalme huyu siku ya leo wote mumtazame.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu vikifanyika katikati ya ukuaji wako pia vinakukuza kwenda mbali zaidi.
Zaidi,
Kwa hiyo visipofanyika vile vitu unabaki pale.
Wewe kupewa ufalme.
Wewe niambie kama kuna siku nimefanya sherehe yote.
Haujafanya hata party sana.
Sijafanya party yote. Kwa hiyo silaumu, unajua vitu vingine kama vile hata mkubwa alisema LAVALAVA tumepambana naye namna ambavyo tumepambana naye, labda pengine hajapangiwa kufanya kufanikiwa hapa.
Bana.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajifanikishia.
Kwa maana yake ukiwa ndani ya lebo hujafanikiwa.
Unachokifanya. Sasa kufanikiwa kwenye huo ukubwa mnaosema nyinyi mnaosema. Kwa sababu kwenye huo ukubwa mnaosema kwamba labda unajua mimi kuna watu wananishindanishaga na watu.
Hajafanikiwa kwenye huo ukubwa.
Mimi nashangaga naambia hata timu yangu hivi utakuta kwenye list imewekwa wasanii kwamba huyu mwisho wa mwezi kasikilizwa mara 50 mara 50 mara 50. Lavalava mbona hayupo? Wao wanasikilizwa mara 50 50 wana album 3. Mimi sina album hata moja.
Sasa utaniwekaje hapo? Si unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa.
Na namba ni yeye, namba hazidanganyi.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Mimi nimetoka Wasafi, sina albamu hata moja. Nina EP ambayo nimetambulisha tu Wasafi, basi kaishi hapo. Sasa unapambanishwa na mtu. Kwa hiyo kuna muda naambia kumbe mimi ni mkubwa kiasi hiki. Kwa sababu utaekwa utalinganishwa na watu ambao washafanya mambo mengi sana. Afu unataka wewe katikati. Nikasema kumbe mimi nafsi yangu ni hii. Kwa hiyo ila kwa sababu ya hiki na hiki sijakifanya, ndio maana hapa sipo.
Lakini kuna ambao pia pale pale kwenye hiyo hiyo lebo wameondoka na Konde alitoa EP moja tu.
Kama nani? Nipe mfano.
Kama wewe.
Nisikize nikwambie kitu kimoja ambacho nakijua. Konde kipindi anaingia Wasafi. Kwanza Wasafi kumbuka ilikuwa mpya. Yeye ndo mtu wa kwanza. Na Konde Wasafi pia alikuwa miaka mingapi Harmonize? Miaka michache sana. Kwa hata game ilikuwa inapambaniwa na watu wote. Sisi tumeingia kipindi ambapo kila mtu anapita anachagua mtu wake. Ushaelewa, mavita yako mengi. Konde kaka miaka michache sana. Alafu Konde alipata bahati kaingia tu akakutana na mzungu anafuba. Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa kabisa kama hey, mimi ukiniuliza mimi naweka hivi liti liti.
Sasa wazungu wewe mwenyewe si unao?
Ah, tulia sasa, ni ube mkakati mzee wangu. Sisi tulifika time ambayo ukionyesha kana pia unacho utalipishwa ujue. Ushaelewa kwamba unajiminya, hapo ujiminye.
Kwa kumbe wewe ulikuwa unajiminya ili usijokalipishwa.
Si unaona yachi zinadondoka baba.
Yaani kwa kifupi mazingira ya Wasafi kwa Lavalava hayakuwa rafiki sana kwa utendaji kazi
Unajua kujiongeza.
Au
wake.
Usiweke hivyo, usiweke hivyo.
kwa kivyovyote wewe.
Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi kuna sehemu zamani kipindi na haso, nishakutana na mtu nikaamini huyu nikikutana naye na hiti. Unaenda unakaa naye afu hiti hapo. Unaenda sema mimi nikitoka nikienda labda mkubwa nawe nikaa na hiti. Unaweza kukutana na mkubwa nawe afu hiti. Unaenda unasema nikifika THT labda nitaiti. Unaenda kufika THT hapo afu hauiti. Unasema ba nikifika Wasafi ndio nitachanika. Kumbe labda Mungu alikupendia hiyo kama njia tu ya kujifunza biashara nini na nini upate ukubwa afu ujiendeleze mwenyewe.
Sasa
Kwa hesabu za kirahisi ambazo mimi nimezipata hapa ni kwamba Love Bite ni kwamba ukiwa chini ya WCB hautakiwi kujionyesha una hela, kwa sababu ukitaka kutoka pale ni utalipa.
Hiyo mada nyingine. Mada ni kwamba kwa nini haukufikia kwenye kile level ambayo watu walikuwa wanakuweka? Kwa sababu msanii ili afikie sehemu kubwa hiyo lazima kuna steps, kuna vitu vifanyike.
wakina Harmonize na nini?
Hauwezi ndugu yangu, haiwezekani. Ndio maana nyinyi mko hapa. Kwa nini huyu mtangazaji mkubwa vitendea kazi hamna? Utafanyaje?
Kwa vitendea kazi vilikuwa hamna.
Kwa hiyo ni kama nasema kama labda bwana nitakiwa nifanye labda usiku wa baba mkubwa wa Simba Man City.
Kwani
Watu wa kuandalia Man City, watu wanamkubusha wote Lavalava ambaye siku anaua, unaenda unaua.
La, ngoja.
Sijamaliza.
Yeah.
Bwana leo pale kidimbwi pale Lavalava anatokea kama baharini kafufuka hivi. Unaelewa? Ndio hivyo vitu. Alaba tuna
Wewe ushai kupeleka proposal yako ya vitu kama hivyo lakini ilikataliwa?
wewe unadhani miaka 8 naweza nikaacha kupeleka proposal yote? Akili yako.
How hard it was? Mtu una idea yako, picha yako like.
Sasa tunakwambia hivi jamani, tusitengeneze vitu vikawa kama vya kuchimba sana, lakini tumekaa sehemu ambazo lazima maamuzi yatoke.